Yeremia 1 mstari wa 12. Anayenielewa aseme amen.
Amen.
Yeremia 1:12 anasema hivi: ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Sasa unapokuwa unamwomba Mungu maombi ya hoja zenye nguvu, lazima umkumbushe Bwana neno, kwa sababu Mungu analiangalia neno. Mungu analiangalia nini? Neno.
Anaangalia neno. Amen.
Amesema kwenye Isaya 55:11, neno lilotoka kinywani mwangu halitanirudia bure.
Yes.
Tunaenda vizuri watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Upande huu haleluya. Anasema halitanirudia bure. Maana yake ni kwamba Mungu kutujibu maombi, hatujibu kwa sababu tumeomba.
Yes.
Anatujibu kwa sababu kuna neno analiangalia apate kulitimiliza.
Amen.
Maombi Mungu ndiye aliyeyaanzisha, sio sisi.
Yes.
Yeye ndiye aliyesema ikiwa watu wangu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni juu, nitawasamehe dhambi yao, nitaiponya nchi yao.
Amen. Yes. Yes.
Sasa tukishajinyenyekesha, tukaomba, tukaziacha njia zetu mbaya, lazima turudi kwa Mungu, tumwambie Mungu, ponya nchi, ponya nchi yetu.
Amen. Yes.
Hayo ndiyo maombi.
Amen.
Lakini ukijinyenyekesha tu ukaishia pale, usiende kumbana Mungu kwenye neno, hapo hujaomba bado.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwamba Mungu umesema nitakulinda utokapo, nitakulinda uingiapo, nitakubariki utokapo, nitakuwa pamoja na wewe.
Yes. Yes. Amen.
Bwana, hayo umesema, lakini kwangu bado halijatimia.
Amen. Ndio.
Yaani tunavyoingia kwenye maombi tunaenda kumfanya Mungu, kuna neno Mungu nataka litimie.
Yes.
Umesema tukiomba mkate hautatupa jiwe, nataka hilo neno litimie.
Yes. Amen.
Baba, timiliza hili neno.
Amen.
Baba, fanya. Baba, inuka kwa ajili yangu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Kwa hiyo Mungu analiangalia neno, hakuangalii wewe.
Yes. Amen.
Haangalii unayoyapitia, analiangalia nini?
Amen.
Neno.
Neno.
Kwa hiyo unapokuwa unaomba, unavyoenda kumkumbusha Mungu, unamkumbusha neno.
Yes.
Mungu amesema nini juu ya mikono?
Amen. Amen.
Amesema nini juu ya uchumi wako?
Amen.
Amesema nini juu ya ndoa yako?
Amen.
Ndio maana kama kuna jambo unaliombea, tafuta neno la Mungu kwenye hilo eneo. Mungu amesema nini juu ya afya yako?
Yes.
Mungu amesema nini? Siku moja niliamka ninaumwa malaria, nilikusanya maandiko 30.
Amen.
Nilikaa nikaanza kuandika mstari mmoja baada ya mwingine. Kwa kupigwa kwake tumepona, namba 1. Namba 2, ulituma neno lake uwaponya. Namba 3, alichukua masikitiko yetu. Namba 4, mpaka ikafika 30. Mimi ni Bwana nikuponyaye. Yalipofika maandiko 30, hata sikuomba. Haleluya. I didn't pray. Homa iliyeyuka. Kwa sababu Mungu analiangalia neno. Na mimi nimempelekea neno kwamba Bwana, hili neno linaniambia natakiwa niwe na afya. Hili neno linaniambia niwe na kazi mwezi huu, wiki hii niwe na nini? Hili neno linaniambia natakiwa niwe kichwa, sio mkia. Ukisoma pale Isaya 43:26.
Amen.
Isaya 43:26 anasema hivi, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Nisikilizeni watu wa Mungu.
Amina.
Pale ametumia neno haki.
Yes.
Ametumia neno haki.
Haki. Amen.
Ukisoma Biblia ukiona mahali anasema neno haki, ni neno la kimahakama.
Yes.
Neno la nini?
La kimahakama.
Ni neno la kisheria.
Yes.
Yaani Mungu asipokupa haki yako amekudhulumu.
Amen.
Amekuonea.
Amen.
Ni unyanyasaji.
Yes.
Ni utapeli. Kwamba Mungu, hii baraka ni haki yangu.
Amen.
Ngoja niwaambie, kuna wale watu mnatoa afu huoni kitu. Labda kama kuna vitu vingine bado naendelea na somo. Haleluya.
Amen. Amen.
Ila ukishamaliza kutoa, haki yako pale ni nini?
Kupata.
Sababu kwenye Malaki 3 mstari wa 10 amesema atafungua madirisha wapi?
Ya mbinguni.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Yes.
Afu atakumwagia baraka.
Amen.
Kwa hiyo nikishatoa haki yangu ni hiyo.
Yes.
Ila anasema sasa ukanikumbushe upate kupewa hiyo nini?
Haki.
Hiyo haki. Yaani haki ni kile kitu ambacho ni cha kwako kiuhalali.
Yes.
Ila sasa Mungu anatakiwa akupe hiyo haki. Wewe ni mwanafunzi. Kibiblia haki yako ni ipi? Sasa Kuna ile kikawaida. Yaani jamani, kuna wakati ndio maana tunavyoishi lazima ujue pia uko ndani ya Kristo. Wakati huo niko dunia, lakini wakati huo niko wapi? Ndani ya Kristo. Kwa hiyo kuna mambo kibinadamu inaweza ikawa sio haki yangu, lakini ndani ya Kristo ni haki yangu.
Yes.
Na tunaenda naye vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kuna uwezekano kimwili hilo jambo sio haki yangu, ila ndani ya Kristo Biblia imeshasema hilo jambo ni haki yangu.
Yes. Amen.
Kwa ninavyoenda mbele za Mungu namwambia Mungu, neno limeniahidi hiki na hiki na hiki na hiki.
Yes.
Hapo sasa ndo unaomba hoja zenye nguvu. Bwana ulisema, Bwana ulisema utaniinua.
Amen.
Bwana ulisema nitakuwa kichwa. Bwana ulisema nitakuwa juu.
Amen.
Bwana ulisema utaniponya magonjwa yangu yote. Hizo ni hoja zenye nguvu.
Yes.
Sasa hilo neno unalompelekea Bwana, hilo ndilo Mungu analiangalia apate kufanya nini?
Kutimiza.
Kulitimiza. Hilo ndio neno ambalo Mungu anasema alitakiwi kumrudia bure.